I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu Tanzania kupewa msaada wa chakula. Ni NGO ndio inafanya ule mradi. NGO hii inafanya shughuli za miradi katika shule za msingi na sekondari. Sasa tumewaambia ile NGO, waambieni wa Marekani hivi, mchele upo, maharage yapo kwenye nchi hii. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazitumia kuwapa wakulima wa Marekani, wawape wakulima wa Tanzania. Tununue huo mchele kutoka Tanzania na hayo maharage kutoka Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka tuwekee hapa hapa Tanzania, wote tunaona.
Been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Habari ya wakati huu.
Kashonde, habari ni nzuri.
Kuna hili jambo sasa limekuwa ni gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu hizi NGOs ambazo zinatoa msaada wa chakula huko mashuleni. Sa hoja inakuja ni kwamba wanatoa msaada wa chakula kwa maana ya mchele pamoja na maharage, lakini ambavyo tayari wanadai kwamba wameongeza virutubisho. Sasa hoja ni kwamba kwa nini kwanza watoe huo msaada wa mchele na maharage wakati hapa kwetu Tanzania vipo, lakini hivyo virutubisho vilivyowekwa kwa nini viwekewe huko nje na wasije kuwekea hapa Tanzania? Hii tafsiri yake inaweza ikawa ni nini?
Hicho kitendo cha kama kweli hicho chakula kinaingia alafu kinawekewa virutubisho ambavyo sisi Watanzania hatuvijui na vijakaguliwa, mimi naona hilo jambo si zuri, lakini hoja ni moja. Hawa watoto wanaotakaopewa chakula hiki walikuwa ni watoto wa Kitanzania. Mimi na mtoto wangu, mimi simpi chakula mwanangu, kwa mtu mwingine anampa chakula mwanangu. Kwa hiyo hoja ya msingi sisi kama Watanzania tusikimbilie tu kwenye swala la virutubisho. Kwa nini watoto wetu hawa chakula hawali? Kwa nini hawawekewi mazingira mazuri ya kula chakula shuleni? Kwa wakati wa Ali Hassan Mwinyi, mimi wakati nasoma sekondari, tulipokuwa tunaingia asubuhi tulikuwa tunapewa skonzi na chai, na jioni tukiingia mchana ile saa 7 mpaka saa 12 tunapewa wali, maharage na nyama na ndizi moja. Wakati wa Mwinyi na Nyerere ilikuwa ni shule ya kutwa.
Feel at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa hiyo lazima kwanza sisi Tanzania kama mzazi lazima watoto wetu tuwatengenezee mazingira kwamba watoto wetu wale, iwe shule ya kutwa, iwe shule ya bweni, tutengeneze mazingira ya watoto wetu waweze kupata chakula cha mchana. Mkoa ambao watoto wanapata chakula cha mchana ni mkoa wa Kilimanjaro. Shule zote za mkoa wa Kilimanjaro, ziwe za umma ziwe binafsi, watoto wanakula chakula cha mchana shuleni. Mzazi ambaye hapeleki chakula shuleni anaadhibiwa na ile jamii. Wanaosimamia kile chakula, Kashonde, ni kamati ya shule ambayo imeundwa na jamii yenyewe. Wachungaji, mashehe, maimamu na mapadri wanasisitiza hilo mkoa wa Kilimanjaro, lakini mikoa mingine kote ni zii.
There comes a time when we heed a certain call, when the world There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change.
We all a part of God's great big family.
And the truth, you know, love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
Kwa hiyo tusilaumu kwanza tu hichi chakula tunacholetewa, sisi wenyewe tumeweka mazingira gani? Kwa nini hatuweki mazingira mazuri watoto wetu waweze kupata chakula? Tukishaweka mazingira ya watoto wetu kupata chakula, tukajisimamia sisi wenyewe, hakuna mtu atakayekuja kumlisha mtoto wetu haramu. Mtoto wetu aweze kula halali, mtoto wetu asilishwe haramu. Lazima sisi wazazi, sisi Tanzania, serikali ihakikishe watoto wetu wanapata chakula chao ambacho ni halali, ambacho si haramu. Kwa hiyo sasa ni hoja ambayo lazima tuitilie maanani. Tusije kusema waziri kasema sio nini. Kwa nini watoto wetu hawali chakula? Kwa mfano Waziri Bashe mkoa wake, katika mkoa wake ule anaotoka, kama ni Tabora ama ni wapi, je, watoto wanakula chakula cha mchana shuleni katika shule zote za mkoa huo? Jibu lake hapana. Kwa maana yake hawe mtu kama mtu kwenye mkoa wake ameshindwa kutimiza, yeye ataweza kutimiza kwa nchi nzima? Kwa lazima tujifunze kwa hoja ya mkoa wa Kilimanjaro. Kilimanjaro wameweza, kwa nini Dar es Salaam washindwe? Kilimanjaro wameweza, kwa nini Lindi washindwe? Kilimanjaro wameweza, kwa nini Dodoma washindwe? Kwa lazima tuwe wakali. Alafu ndipo tuje na swala hilo chakula. Hicho chakula kipimwe, kama kina shida tusipokee huo msaada, tusikubali kupokea chakula cha kuwalisha watoto, kwa sababu sisi wenyewe wazazi wenyewe tupo. Tumeweka mazingira gani watoto kupata chakula cha mchana shuleni? Kashonde,
Naam, pamoja tuwalishe, Wizara ya Kilimo ya Marekani ambayo imeshirikiana na jumuiya za kimataifa kutoa msaada huo. Labda wewe wito wako ni upi juu ya hizi NGOs ambazo zinapokea vitu vya namna hii? Ushauri wako wewe kwa serikali ni upi katika NGO hizo?
kama NGOs zitakuwa na nia njema, zisituletee misaada ambayo inakuwa ina hitilafu. Lakini hoja mimi nasema hasa sisi wenyewe tusikwepe sisi jukumu. Mimi nyumbani kwangu mtoto wangu akila akishiba hawezi kwenda kula chakula cha jirani. Hicho chakula cha jirani akiniletea mahindi maharage ili aweze lazima ya pia mchele maharage lazima upikwe. Utapikwa na nani kama mimi chakula changu mimi mwanangu ana chakula cha kutosha, atakula chakula hicho chenye hitilafu? Kwa sisi tusikwepe. Mimi hizi NGOs mimi siwezi kuhangaika nazo sana, tuhangaike sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuna shida. Hawa wenzetu wametuona kwamba hawa jamaa hawawalishi watoto wao. Hawa jamaa watoto wao wana shida. Hawa jamaa watoto wao hawali. Hawa jamaa watoto wao wana shida siku nzima shuleni hawali chakula chao. Ngoja tuwapelekee hizi, tutawakamata. Ndio hiyo shida inapokuja. Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe kwanza kutimiza wajibu wetu. Alafu hizo NGOs haziwezi kupenya kama sisi wenyewe tumekamilika. Kama sisi ngome yetu iko ngome imara, iko chakula kitapita wapi? Nani atakayewasha kuni? Anayewasha kuni ili chakula kipikwe ni mimi mzazi. Nitakubali kumlisha mtoto wangu chakula ambacho kina virutubisho ambavyo vina mashaka? Haiwezekani. Kwa hiyo hizi NGOs, hiyo Wizara ya Kilimo ya Marekani, sisi tupambane sisi wenyewe. Kwa nini watoto wetu hawali chakula cha mchana? Tumeingiza siasa kwenye swala la chakula cha mchana. Kwa nini wenzetu Kilimanjaro wameweza? Kwa nini Dodoma washindwe? Kwa nini Lindi washindwe? Kwa nini Morogoro washindwe? Kwa hiyo tunasema watoto elimu bure, lakini watoto wetu hawali chakula cha mchana, watoto wetu wanadhalilika. Kwa mtu mjanja anatumia hiyo mbinu kuweza kuwadhalilisha, kudhalilisha. Kwa sisi tusipambane na hii wizara ya Marekani na nini, sisi wenyewe tutengeneze mazingira mazuri ili watoto wetu wasije kudhalilika. Tusipofanya hivyo watoto wetu watadhalilika maradufu. Kwa mimi sitaki kuangukia sana kwenye hii nini ya Marekani. Hao Marekani watajua wenyewe na misaada, lakini sisi wenyewe tumetimiza wajibu wetu vipi katika swala hili? Tunalaumu kwamba chakula kimekuja kina virutubisho. Wewe mwenyewe, mfano wewe mbunge, wewe waziri, katika jimbo lako shule zote zinakula chakula cha mchana? Majibu yake hamna. Huyo waziri, shule zote katika mkoa wake zinakula chakula cha mchana? Jibu lake hamna.
Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe tutimize wajibu wetu ili tusikumbane na haya matatizo.
Naam.
Tusipotimiza wajibu, watakuja maharamia, watatufanyia mambo ambayo ya kifedhuri kama haya yanayodaiwa kwamba chakula kina matatizo kama inavyodaiwa, kama ni kweli ama la. Kashonde.
Shukrani Makwega, na nikutakie wakati mwema.
Asante Kashonde.